Rais William Ruto amesema hatasaini muswada wa fedha mwaka 2024 na kwamba ameuondoa. Hii inakuja baada ya serikali yake kupata upinzani mkali ulioongozwa na vijana maarufu Gen Z. Matukio ya Juni tarehe 25 mwaka huu ndio gumzo lililotawala mitandao ya kijamii na vyombo vya habari nchini Kenya na nje ya mipaka ya nchi hiyo. Vurugu zilizojiri punde tu baada ya mswada tata wa fedha kupitishwa na wabunge katika hatua ya kamati yameshuhudia mauaji ya watu kadhaa huku wengine wakikamatwa. Sehemu ya majengo ya bunge la Kenya, ofisi ya gavana Nairobi ni baadhi tu ya ofisi za umma zilizoshambuliwa. Kufuatia vurugu hizo, Rais wa Kenya William Ruto amekashifu vikali vurugu hizo na kusema zilifanywa na watu wenye nia ya uhalifu na uhaini, na hivyo ameamua kutuma wanajeshi mitaani ili kurudisha hali ya usalama. Kuna baadhi ya Wakenya